La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 26, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 12, na Injili inatoka katika Injili ya mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Bwana aliweka wafuasi wengine 72, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula viokwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umewakaribia. Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili, ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu yake kuliko mji huo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, karibuni kwa ajili ya tafakari ya somo la Injili tuliyoisikia. Katika somo la Injili tuliyoisikia, Kristo anawatuma wanafunzi katika miji na vijiji kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, yaani juu ya uponyaji na kutangaza ufalme wa Mungu. Wanafunzi wanaotumwa wanaaswa kutotumia nguvu ili uhuru ule mwanadamu aliopewa na Mungu aweze kutumia kuweza kuchagua mema au mabaya, uzima au mauti, katika kuelewa na kujua ufalme wa Mungu. Tunaalikwa vile vile kujua kuwa Kristo mwenyewe katika kutangaza habari njema ya wokovu alipingwa na Mafarisayo pamoja na waandishi. Hivyo lazima katika kutenda jambo lolote lazima kukutana na upinzani, hasa jambo hilo likiwa linafuata misingi ya amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mfano, hata ukiwa katika kazi zako za kuwahudumia wananchi, unaweza ukapingwa na wafanyakazi wenzako kabisa, lakini kamwe usikate tamaa, bali muombe Mungu ili aweze kukusaidia kusimama katika kutetea haki na ukweli. Ndugu zangu, yatupasa kujua kwamba ni kwa njia ya matendo yetu mema na kuusimamia ukweli ndio tunatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu na kuleta amani miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa njia ya kufanya hivyo, wale ambao watatupokea basi Tutakuwa tayari kushirikiana nao katika kueneza habari njema na kutangaza ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Kristu anapotuambia habari ya kuwepo mavuno mengi ila watendakazi ni wachache, anatuasa sisi kwa karama zetu, vipaji vyetu, miito yetu na kazi zetu kuwa tayari kuwasaidia watu wengi ambao wanahitaji tuwapatie huduma zetu, faraja, karama zetu, ili kuwafanya waweze kumuona Mungu katika maisha yetu na hivyo kuwafanya waone ufalme wa Mungu kupitia kwetu sisi wabatizwa ambao tunashiriki ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo tunayemtangaza. Ndugu zangu, ni wazi kuwa katika maisha na mazingira yetu wapo wahitaji wengi wa kiroho na kimwili ambao ndio tunatumwa kwa ajili yetu kupitia karama na vipaji vyetu au kazi zetu. Hivyo watu hawa wanahitaji kuokolewa kupitia uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Ndugu msikilizaji, napenda kukualika na kukuasa kuwa Mwenyezi Mungu amekujalia vipaji, karama, kazi, mali na kila ulicho nacho, ikiwa si kwa ajili yako wewe, bali unatumwa kama wale 72 ambao walitumwa wawili wawili kwa njia ya vipawa au kazi au wito wako uweze kutangaza habari njema ya wokovu, ili watu walio wengi ambao Kristo anatuambia kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, waweze kunufaika kupitia vipawa vyetu ambavyo tumepewa, kupitia kazi zetu, kupitia huduma zetu, kwa njia ya kuwa waaminifu na kuwafanya waweze kumuona Mungu, waweze kumuona Kristo katika maisha yetu. Hivyo tunaalikwa siku zote kuwa wajumbe katika kutangaza na kueneza habari njema ya wokovu, ili tuweze kufanya ulimwengu wetu, jumuiya zetu na kanisa letu kwa ujumla kuwa sehemu ya amani na sehemu ambayo watu wanaweza wakauona ufalme wa Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Constantine Mbago wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,